Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake Mola twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe atakayeamua kwa maksudi kukiuka kunako sheria zake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwokoa na kumwongoza. Tukiri kwa nyoyo zetu na kutambua kwa ndimi zetu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo la ibada, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake katika umma huu. Ya Rabbi, takuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi na sahaba kila mtakasifu na wote miongoni mwa waja wako watakao kuwa tayari kufuata mafunzo ya dini hii sawa na njia iliyotuachia mtume wetu mwisho. Allah, tunakuomba kwa huruma yako ya Rabbul Alamin, atujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, isikutokee hata mara moja ukaazimia kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ukimkosea yeye kama yeye, kuna chenye utakuwa umepunguza, lakini nafsi yako ndio utakuwa umetia kwenye hatari. Leo tunasoma faida ya 88, faida ya 88 katika kitabu chetu Fawaidu ala Riyadhi Salihin bitaliq Sheikhain Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen na Sheikh Nasruddin Al-Albani. Allah subhanahu wa ta'ala warehemu wote wawili. Naam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Shaykh rahimahullah, babu nahyu an suali al-imara.
Naam, ndio mlango tutasoma leo, na Allah akipenda tutasoma huyo mmoja, hata kama utakuwa ni mrefu au mfupi, ili tujaribu kwenda kidogo taratibu. Bab, mlango annahyu an suali al-imara, mlango ambao unakemea, unakataza mtu kuomba madaraka, mtu kuomba madaraka ni munyore. Nichagueni mimi kugombea kutafuta madaraka. Islamu unakataza hata madaraka ya kuwa imamu mkuu msikitini, Islamu unakataza hata madaraka ya kuwa mkuu wa kamati ya msikiti. La tatlubu al-imara, Mtume amesema hivi, msiombi madaraka. Iko hadithi nzuri sana, Mtume anasema la tatlubu al-imara, usiombi madaraka, usiombi uongozi. In utitaha min ghairi mas'alatin u'inta fiha. Mtume anasema hivi, ukiyapewa bila kuyaomba, bila kuyatafuta, u'inta fiha, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha na utaongozwa vizuri. Lakini kuna nyakati inajuzu kuomba uongozi kidini. Ziko nyakati ambazo inajuzu kuomba uongozi, ili tutakuja kuzungumzia baada ya kusoma. Mkisahau kuniuliza, nikisahau nikumbushe, na nyinyi mkisahau hatutalaumiana. Lakini kichwa ni kwamba annahyu an sual al-imara, katazo kuhusu swala la kuomba nini? Uongozi, kuomba madaraka. Islamu nakataza. Naam.
Ayyuhuma yuqaddam lil-imara.
Hiyo ni swali sasa, ayyuhuma yuqaddamu lilimara. Mlango wetu umeshatukataza kuomba uongozi, kuomba madaraka, lakini linakuja swali, ayyuhuma yuqaddamu lilimara, kunako uongozi nani ambaye anapewa kipaumbele kati ya watu wa aina mbili ambao wote wanahitaji wawe viongozi, lakini ile nafasi ni hii moja. Mwa hawa aina mbili tunamhitaji mmoja, lakini wote wawili wanapataka apewe nani? Wa kwanza,
Rajulu alqawi ghairu alamin.
Naam, arrajul alqawiyu ghairu alamin, mwanamume. Maana uongozi ni mwanamume, na ndio maana usikubali familia yenu kiongozi akawa mwanamke, maana sio familia ambayo kiongozi ni mwanamke. Na iko hadithi sahihi, Mtume alisema umma wowote utaongozwa na mwanamke hautafaulu, umma wowote. Na wewe ukitawaliwa na mke wako umekwisha. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio viongozi wa wanawake. Allah alitupanga hivyo. Tumshukuru Mungu kutuumba wanamume, maana tungekuwa bila hivyo, naomba ruhusa mkutoka, ingekuwa ngumu, lakini Allah ametuumba wanamume, kidume kinatoka tu kinaenda, lakini mke wako hatoki mpaka muomba ruhusa, na akijichanganya akatoka bila ruhusa, kila hatua anapiga anapata dhambi, kila tambo anapopiga anapata dhambi, lakini wewe ruhusa. Kwa hiyo hawa watu wa aina mbili, ayyuhum yuqaddam lilimam, nani anayepewa kipaumbele kuna swala hili? Wa kwanza arrajulu alqawi ghairu alamin, mwanamume mwenye nguvu lakini si mwaminifu. Uaminifu tunakusudia hapa, yani anafanya khiana, ukimwekesha kitu akikopesha halipi. Wako wenye wako hivyo, yani dume limekaza mashallah, lakini halina nini? Uaminifu. Huyo ni wa kwanza. Wa pili,
Amul amin ghairu alqawi.
Naam, au mwanamume al-amin, mwaminifu, ghair alqawi, lakini dhaifu. Wako wenye wako hivyo, unamwona mwenzako unasikia kwamba mmoja jamaa ule, acha ule ni sahaba, imani imekaa sawa, lakini ukimtizama ukasema upepo unaweza ukampeperusha. Wako wenye wako hivyo. Na kuna wengine wanakutana bigi la mtu, tafu la mtu, lakini mdhulumati mkubwa sana. Sasa ndio amekuja wawili, kabambi ana nguvu lakini si mwaminifu, na wengine dhaifu wa mwili, hana nguvu, yani hana nguzo ya kushegamia, kwa maana hana piston, hana nguvu, lakini mwaminifu. Nani atangulizwe kupewa madaraka? Na hasa hapa, hasa tunakusudia ni ule uongozi mkuu. Pelekeni akili zenu huko juu, uongozi mkuu, na ndio maana tunatumia neno lili imara, ay al-amir, maana uongozi kwa aina hizi mbili katika dini. Kuna uongozi tunaitaga al-imamatul kubra, uongozi mkuu, ndio rais wa jamhuri. Katika zile nchi zingine ndio mfalme, katika nchi zinaongozwa kidini ndio mufti. Umeeleweka eh? Ule ndio uongozi mkuu. Alafu na uongozi mdogo al-imamatu sughra, uongozi mdogo ndio kama imamu wetu msikitini hapa, na yeye ni imamu, ni kiongozi, lakini anatuongoza ni sisi kusali hapa msikitini, sio msikiti nyingine. Na kila msikiti kule una imamu, sawa eh? Na hili ni swala bado Burundi na matatizo, yeye ndio mtalijibu. Tushaka niuliza huko na hatukulijibu, na leo tutaliuliza, mtafute majibu. Kati ya kamati ya msikiti na imamu mkuu wa msikiti, nani kiongozi? Nani anaongoza wengine? Nakusudia kwa Burundi, nani ndio kafanya hizi clip? Tunauliza kwa Burundi. Utaomba dalili utafeli, acha kukurupuka. Kwa hiyo kichwa kimeeleweka eh? Mwa hao wawili nani anatangulizwa? Arrajulu alqawi ghairu alamin, mwanamume mwenye nguvu lakini si mwaminifu, am alamin, au mwaminifu ghairu alqawi lakini hana nguvu. Nani atangulizwa? Tutakuja kujibu huko nyuma, acha tusome kwanza hadithi. Naam.
An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala.
Naam, an Abi Dharr, Mwenyezi Mwenyezi Mungu amridhie sahaba wa Mtume Muhammad, anajulikana sana Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Jina lake sahihi anaitwa Jundub ibn Junada, ni mmoja miongoni mwa maswahaba maarufu wa min al-awail man dakhala fi al-Islam, katika maswahaba wa mwanzo kabisa walioingia katika dini ya Allah katika Uislamu, Makkah al-Mukarrama. Naam, washtahara bisidqihi, Abu Dharr al-Ghifari alijulikana kwa sifa ya kuwa alikuwa ni mkweli, yaani alikuwa ni mkweli kwenye swala hilo la ukweli, alikuwa hana mfano. Wazuhdihi, na alikuwa pia masuala ya dunia hayapi kipaumbele, isipokuwa alikuwa anatumia yale ambayo kama binadamu anastahili kuyatumia, lakini dunia kwake ilikuwa si lolote, si chochote vile. Na alikuwa sana anawasaidia maskini. Wakana mithalan lithabat, na alikuwa ni mfano mzuri kuna swala la msimamo, yani alikuwa na msimamo, hakuwa na tabia kumwonea mtu. Innahu rabi wa khamis man dakhala fi lislam, kama tulivyosema, Abu Dharr al-Ghifari ni miongoni mwa wale walioingia Uislamu mapema. Inasemekana kwamba innahu rabi, inasemekana kuwa ni wanne katika kuingia Muislamu, yani baada ya Mtume Muhammad na Abu Bakr Siddiq, maana tunajua Abu Bakr ndio wa kwanza mwanamume, sawa eh? Kwa hiyo hawa waliofuata hapa watatu, wao watatu hapa na yeye yumo. Kaka wewe ni wangapi? Mwenzako wanne katika kuingia Uislamu au alkhamis, kuna riwaya inasema watano. Allahu akbar, Allah waridhie masahaba wa Mtume Muhammad. Na anasema haithu aslama fi Makka qabla an yu'lina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam da'watahu liqaumi. Allahu akbar. Ni wanne katika kuingia kwenye dini au watano, sawa na riwaya ya pili. Haithu aslama fi Makka, yeye aliingilia dini Makkah al-Mukarrama kabla hata mtume hajaitangaza waziwazi. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu, Uislamu kama Uislamu mtume alifundisha miaka 23. Hii miaka 23 Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikima yake akamjalia mtume akaufundisha sehemu mbili, miji miwili tofauti. Miaka 13 alifundisha Makkah al-Mukarrama na miaka 10 akafundisha Madina, kisha akajifia. Kisha katika hii miaka 13 aliyofundisha Maka, katika hii miaka 13 Uislamu pia mtume alifundisha kwenye marhala mbili, alifundisha kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza alifundisha Uislamu miaka 3, na hiki kipengele kinaitwa marhalatu sirriya. Mtume alifundisha Uislamu kwa siri, hapakuwa mawaidha ya wazi, hakuna. Ilikuwa ni kwa siri, wewe unamwendea anakupiga dawa, unasilimu. Wakati mwingine yeye mwenyewe akikuona wewe jamaa rafiki, anakuita hapo, wamefichama, anakupa dawa, unasilimu. Katika hii marhala tusiria, hii miaka 3 walisilimu maswahaba kati ya 50 na 60, lakini kwa namna walivyokuwa wanajificha na kuficha Uislamu wao, ilifikia baba na kijana wake wote ni Waislamu, wamesilimu kwa Mtume Muhammad sallama, na wote wanaishi nyumba moja, na baba hajui kama kijana wake ni Muislamu na kijana wake hajui kama baba ni Muislamu. Huyu Uislamu ambao sisi leo tunauchezea, pako watu waliupenda waka barauzira wakaupatia matatizo mpaka watu wanauficha. Baba hajui kama kijana wake ni Muislamu, wala kijana hajui kama baba ni Muislamu, na wako nyumba moja. Miaka mingapi? Mitatu. Katika huyu muda hii miaka 3, marhala tusiria, hapo mtume hajapewa amri na Mungu wa kutangaza wazi. Ndiyo huyu sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, na yeye aliingia dini katika hiyo idadi yao wachache ambao tumesema ni kati ya 50 na 60. Yeye namba ngapi? 4 au 5.
Allah amridhie uswahaba. Kisha hii miaka 10, maana tumesema mwaka ni miaka 10 na ngapi? Hii miaka 10 ndio marhalatul jahriya. Mtume akautangaza Uislamu wazi wazi, na si maamuzi yake yeye kwamba mtume ndio aliamua miaka 3 kwa siri na miaka 10 kwa siri. La, sio mtume aliamua, kwa sababu dini sio ya mtume, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anahukumu anavyotaka. Kwenye hii miaka 3 baada ya mtume kupata utume, katika aya za mwanzo zilimteremkia mtume za kumwamrisha aufundishe kwa siri, ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha mtume akamwambia, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako wa karibu. Ashirataka alaqrabin, ndugu zako wa karibu, au ambali sio swali lako, abari hafi yawe mu muryango, watangazie dini, ndugu zako wa karibu katika familia na wajamaa na wengine. Kwa hiyo akawaonya mpaka miaka 3 ilipoenea, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio ikateremka sasa mwanzoni wa suratu Al-Mudaththir, ya ayuha al-mudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur ila akhir aya. Allah akamwambia, ewe Muhammad, simama sasa, amri ya Allah, qum, simama, faanzir, waonye, yani watangazie sasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako Allah aliyokuumba mtaje kwa sauti, ili sasa watu wa Maka wafanye nini? Wamsikie. Lakini sio tu kwenda mchafu. Wa thiyabaka fatahir, na vazi lako, nguo lako iwe safi, yani tia pamba, wanasema vijana, alafu uende mbele ya watu ufanye kazi ya Allah. Kwa hiyo akaenda Mtume akaianza kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wake kati ya 50 na 60, kila mmoja Mtume akamtumia ujumbe, akawaambia kesho asubuhi mida kadhaa tukutanie pale kwenye Jabal Swafa, ambao ni mlima huko pale Maka, mpaka leo huko Aswafa wal Marwa. Akawaambia pale ambapo wengi Makureishi pembeni wanafanya biashara zao, tukutanie pale, shughuli ya kesho tutaijua tukiamka. Maswahaba Allah waridhie, wakalala, kila mmoja anatafakari kesho kuna ujumbe gani mtume anataka kutufikishia. Matokeo walipofika pale asubuhi, akaja mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akawa amewasalimia pale. Baada ya kuwasalimia, akapanda juu ya mlima wa Swafa. Maswahaba wako chini, mtume akamwambia bakieni hapo, akapanda juu ya mlima. Alipopanda kule juu ya mlima, akatizama kulia, akatizama kushoto, kisha akaanza kupiga ukelele akisema ya sabha, anageuka kila ng'ambo, ya sabha, ya sabha. Na hili ni neno zama hizo walikuwa wanatumia Waarabu, kama mtu amepatwa na tatizo anahitaji msaada ili watu waje wamsaidie. Kila mila wana neno lao, hata katika mila ya Kirundi iyo muntu atabaje akoma karuru akubita ku munwa, watu wanakuja spidi. Kwa hiyo Mtume aliwaita mwenye usulubu, na Allah akajalia watu wakaja wakajaa pale. Walipojaa pale, wakataka wajue huyu ana tatizo gani. Kisha akakaa kimya, akawatizama, akamwambia, ndugu zangu, nadhani wengi mnanitambua kwa miaka ambayo tumeishi ndani ya mji. Kama nikikufahamisheni, mimi ndio niko juu ya mlima, ya huko nyuma ya mlima nyinyi hamyaoni, lakini mimi nikitizama ninapaona. Kama nikikufahamisheni huko nyuma ya mlima kuna jeshi kubwa linakuja kukuangamizeni, mkimbie mkafichame. Akuntum musaddiqi, je, mtasadikisha maneno yangu? Mtakubali? Wakajibu wote wakasema, ma jarabna anka alkadhib, nasema wewe Muhammad, hatujawahi kukusikia unasema uongo. Maisha umeishi Maka, watu wote wanakujua kama wewe ni imvuga kuri, wewe ni mkweli. Kwa hiyo ukituambia tutakubali. Akamwambia basi, kama mnakubali sijawahi kusema uongo, na kufahamisheni kwamba kuanzia leo tambueni, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu. Atakayenitii atafaulu duniani na akhera, na atakayeniasi atakosa vyote. Baadhi wakawa bado wanatafakari. Wale maswahaba tayari wao ni Waislamu, hawana jipya, washamkubali mtume, lakini akajitoa mmoja kafiri ambaye ni katika Wa ndugu wa baba yake na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika watu ambao mtume alikuwa anawaheshimu sana, sewabo akajitoa na ukafiri wake, ushirikina ulikuwa umemzidia, akasogea pale akaanza kumwambia Muhammad, tena kwa kauli ya kumfokea, akimwambia tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'tana. Akaambia umepata hasara na umeangamia wewe Muhammad, umepata hasara na umeangamia wewe Muhammad. Hayo maneno yako ya kipuuzi ndio yamekufanya utukusanye hapa tuache shughuli zetu. Mtume akashindwa atamjibia nini huyu babake, ndugu wa babake. Ikabidi huyu akawageukia wale watu akamwambia, nyote mko hapa, huyu Muhammad baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndugu yangu mimi. Kwa lugha nyingine, huyu Muhammad ni kijana wetu, hakuna anayemjua kati yenu zaidi yangu, msipoteze muda wenu. Huyu aliwahi kushikwa na maradhi ya ukichaa, kwa hiyo msipoteze muda wenu. Baadhi ya watu pale wakaanza kusambaa, Mtume hawezi kumtukana ami yake. Fabaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia, lakini Mwenyezi Mungu katika kumliwaza akamwambia, hapana, sio wewe. Yesu amesema tabban laka ya Muhammad, umeangamia wewe, sio wewe, yeye. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah akateremsha aya sema sio wewe, ule ule aliyosema ambaye ni Abu Lahab, sema yeye ndiyo kaangamia. Na hii aya ambayo imeteremka kwenye mwanzoni wa marhalatu aljahriya, mwanzoni mwa Uislamu kutangazwa dhahiri, yani kwa lugha nyingine mwaka wa kwanza mwa ile miaka 10 13 ya Maka, Allah ameiteremsha hiyo sura, Suratul Masad, na akaonyesha kwamba Abu Lahab ataingia motoni, lakini Allah akampa huyo Abu Lahab umri, Allahu akbar, akampa umri wa kuishi ile miaka 10 na mingine miwili ya ziada, yani baada ya ile miaka 13 ya Maka akaishi na miaka mingine miwili ya ziada, alafu akaja kufa katika vita vya kwanza kati ya Uislamu na makafiri, nikimaanisha vita vya Badr, akafa naye pale. Hii aya ilimfanya mmoja miongoni mwa wasomi wakubwa wa kizungu wa Kimarekani, baada ya kuwa alichukua musahafu Qur'ani tukufu kwa nia na madhumuni, akasema mimi nataka nifanye research ili kuonyesha kama hiki kitabu sio kitabu cha Mungu na dini ya Uislamu ni dini ya uongo. Akafanya research kadiri alivyoweza, lakini alipofika kwenye hii aya mwishoni mwishoni, baada ya miaka mingi, Allah akamjalia ikawa ni sababu ya yeye kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hikma ya kwamba alisema kwamba kama Uislamu ungekuwa si dini ya kweli, na hii aya nimeshasoma kisa, sababu nuzuli, sababu ya kuteremka hii ambayo nimezungumza, baada ya kuwa huyu bwana alimwambia Muhammad, tabban laka ya Muhammad, umeangamia ya Muhammad. Aya ikateremka, tabbat yada abi lahabi wa tab, ameangamia Abu Lahabi na mikono yake, ndio ameangamia. Hii aya imeteremka mwanzoni wa Uislamu, kwa lugha nyingine kwenye ile miaka 3 mwishoni, mwanzoni katika ile miaka 10. Kama ingekuwa hii ahadi si Mungu kaitoa, Mungu ambaye Muhammad anamtangaza, kama ingekuwa hii ahadi ni ya uongo, huyu Abu Lahab alikuwa na nafasi nzuri ya kuudhihirisha umma wa Kikureish na dunia nzima. Kama Uislamu ni dini feki, angedhihirishia vipi? Angekuja tu akasilimu akawa Muislamu. Ilionekana kama hii aya maadamu imeashiria ataingia motoni, hii aya ni ya uongo na moja kwa moja si maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini yalitokea yale aliyoandika Allah. Abu Lahab akajikuta miaka 12 yuko anapambana na Muhammad na anafikia kufa ili hali si Muislamu. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona mimi na nyinyi Allah ametuchagua kutupa Uislamu bila juhudi hata moja, tusiwe sababu ya kudhalilisha huyu Uislamu. Kwa hiyo Abu Dharr al-Ghifari ni mmoja miongoni mwa hao, na Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia umri mrefu sana kama wengine. Mata fi Madina, alikufa Madina katika kijiji kamoja mwaka wa 31 wa Kiislamu, mwaka wa 31 wa Kiislamu.
Na inasemekana kuna kauli inasema ni mwaka wa 32, na katika wale waliomsalia na aliongoza sala yake ya jeneza ni sahaba mwenzake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abu Dharr al-Ghifari akawa amefariki. Anasema nini?
Qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Anatusimulia Abu Dharr anasema qala li, alinambia mimi Rasulullah sallam, Mtume Muhammad alimwambia Abu Dharr huyu ambaye tumetoka kuzungumza, akamwambia nini?
Ya Aba Dharr, inni araka dha'ifan.
Allahu akbar. Mtume Muhammad kwenye hii hadithi alimwambia Abu Dharr vitu vinne. Cha kwanza akamwambia, ya Abu Dharr, ewe Abu Dharr, Mtume ndo anasema inni araka dhaifan, mimi ninavyokuona Abu Dharr wewe ni dhaifu. Abu Dharr wewe ni dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna mafunzo wallahi makubwa sana. Abu Dharr ni sahaba. Abu Dharr tumesema ni mmoja miongoni mwa wale watu 10 waliingia Uislamu mapema, bali katika wale watano mapema. Abu Dharr tulishamzungumzia hapa katika maswahaba pia ambayo wamehifadhi hadithi nyingi, na yeye pia yupo. Lakini Mtume anamwambia Abu Dharr, inni araka dhaifa. Abu Dharr, nakuona huko ni dhaifu. Sahaba aliingia Muislamu mapema, Mtume anamwambia uko dhaifu. Faida iko, unaweza kuwa umehifadhi Qur'an, unaweza kuwa uko sheikh, unaweza kuwa uko mufti, unaweza kuwa uko kadhi, unaweza kuwa uko rais, unaweza kuwa uko mfalme, lakini akaja mtu kukwambia kaka, wewe ni dhaifu, usigumuki, usitukanani. Sio kama naeleweka eh? Kuwa na madaraka au cheo haimaanishi bora kuwa kila kitu huko top. Hapana, inawezekana kuna jani, kuna ng'ambo ambazo uko dhaifu, na mafunzo yanasema hivi, kawaida ya mwanadamu yeyote huwa anajijua, bali linsanu ala nafsihi, kila binadamu anajijua, lakini hajioni. Mafunzo yanasema hivi, mwanadamu hajioni, lakini anafanya nini? Anajijua. Mwanadamu anaonwa na wenzake, na hii ni kauli pia Mtume, antum shuhada Allahi ala al-ardh wal malaikatu shuhada Allahi fi samaa. Mtume alisema hivi, nyinyi kwa nyinyi binadamu ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini na malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni. Kwa hiyo binadamu ndio wanakuona, wewe haujioni. Kwa hiyo akija mtu akwambia acha ukaidi, acha jeuri, sawa, acha kuoneana, acha dharau, acha kumtisha, acha kujinyanyua, usigumki. Lakini wakati gani? Kama atakapokuambia maneno hayo ni min babi nasiha. Nasikia nimeeleweka? Kama atakapokuambia maneno hayo ayakwambie katika mlango wa kukunasihi, sio katika mlango wa kukutukana au kukuchafua. Maana kuna mwingine anakuambia lakini kwa usulubu wa kukuchafua au kukushusha, wewe na unakuwa mkaidi. Sio hivyo, hapo usikubali. Lakini kama ni katika mlango wa nasaha inajuzu, na ndio ile alitumia Mtume Muhammad alipomwambia inni araka dhaifa, anaambia sahaba wake, ninavyokuona wewe ni dhaifu. Kwa lugha nyingine ni kama Mtume anamnasihi, si kwamba Mtume anamchafua. Sio mnaeleweka eh? Baada ya kumwambia kuwa ni dhaifu, Mtume akasema neno la busara la hekima, akasema nini?
Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi.
Allahu akbar. Huyu ndio mwalimu, huyu ndio dini imesema tumuigie mtume wetu Muhammad. Huyu baada ya kumwambia ile neno inni araka dhaifu, Abu Dhari, wewe nakuona uko dhaifu, ili ibilisi asiingii. Maana Abu Dhari hata kama ni swahaba, si kwamba ameepukika na kuteleza, ni binadamu. Ili ibilisi asiingie kwenye nafsi yake akahisi vingine, Mtume akamwambia wa inni, na kwa hakika mimi uhibbu lak ma uhibbu li nafsi, na kupendea wewe kile ninachoipendea nafsi yangu. Yaani kwa lugha nyingine, si kwamba nakuchafua, hapana, si kwamba nakutukana, hapana, nakupenda kama jinsi na mimi nafanya nini, Najipenda. Uhibbu lak, nakupendea wewe. Ma uhibbu li nafsi, kile ninachojipendea mimi. Kitu gani? Kwa lugha nyingine Mtume anataka kuambia hivi, kwa kuwa uko dhaifu na ninakupendea wewe kheri, sipendi uingie matatizo. Matatizo gani? Ikra walad.
La ta'muranna ala ithnaini wala tuwalli wala tawallayanna mala al-yatim.
Wala tawallayanna Na Mtume akamwambia, akamkataza vitu viwili, kama kwa sababu uko dhaifu na kwa kuwa ninakupendea kile ninachojipendea nafsi yangu, la ta'maranna ala ithnain, la ta'maranna ala ithnain, isitokei hata mara moja ukawa kiongozi, japo kuongoza watu hawa wawili. Tuko na hadithi sahihi na hasa wanaitumia sana kwenye tatbiki, ndugu zetu wa tablighi wanaitumia sana wakisafiri, hata wakiwa hawa wanapaswa kumchagua nani? Kiongozi. Lazima alijua hivi, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo Mtume anamuonyesha hivi, hata mkajikuta mko hao, la ta'marana ala ithnain, madama nakujua uko dhaifu, usiwi kiongozi wa kuwatawalia watu wangapi? Yaani kwa lugha nyingine, kama Mtume amemkataza asiwi kiongozi wa kuwatawalia watu wawili, min babi aula kwamba kwa watu wengi ni wasisubutu kabisa. Sahaba anakatazwa asiwi, wewe unaulilia wewe na sahaba nani bora? Na watu kabisa wanatoa na hela, eh? Na wengine wanafanya ndio mnaitaga ni kuja mamaza, wanaita aje Kiswahili na kampeni, mtu anapita kabisa, nichagueni. Mtu ananunua na tume ya uchaguzi, na inakuwa ni mbaya kama kile ni masala ya dini, nichagueni. Mungu tulindie imani yetu ya Rabbal alamin. La ta'maruna ala ithnain, Mtume anambia usisubutu kuwatawalia watu wangapi? Moja. Na pili akasema wala tawallayanna Mala alyatim, wala usikubali kuwa msimamizi wa mali ya yatima.
Mala yatim.
Kila familia haikosi yatima, au kwenu wote bado wako hai, au walikufa kaka zako hawajazaa. Lakini mimi imani yangu najua kwamba kila familia ukichunguza hapakosi mayatima, na kuna wengine unakutana ni mayatima wamejaliwa, unakutana kaka alikufa lakini ana mamali mengi, alafu aliacha mke na watoto, lakini katika wale watoto kuna wenye wajabaligh. Sasa kuna wakati mkutano wa familia unafanyika, wanasema huyu mdogo wake ndo atakuwa msimamizi wa mali ya marehemu. Anamwambia hapa Mtume Abu Dhar, wala usisimamii mali ya nani? Sahaba anakata, kwa nini? Tutakuja kuyajibu baadaye. Soma riwaya ya pili.
Wa anhu qal
Riwaya ya pili, wa anhu, kutoka kwa Abu Dhar huyo huyo akasema nini?
Qultu ya Rasul Allah.
Aha, Abu Dhar anasema, riwaya ya pili anasema mimi Abu Dhar nilimwambia Mtume Muhammad, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe Mtume wa Mungu.
Ala tastamilni.
Yeye mwenyewe sasa alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ala tastamilni, yani ewe Mtume, kwa nini haunipi majukumu? Kwa nini haunipi kazi? Nipe majukumu na mimi. Yaani mkiswahili kile cha huku kwetu, ala tastamilni, kwa nini haunitumikishi? Nitumikishe, nipe na mimi majukumu nitumike. Kama vile uende kwa kadhi au mufti mwambie bwana, nitumikishe, niweke mimi wa imamu, niweke mimi mwakilishi wako Buyenzi. Huyu anaenda kwa Mtume, ala tastamilni. Abu Dharr anasema yeye mwenyewe anaenda kujiombea. Mtume akasema nini?
Fadaraba biyadihi ala mankibai
Abu Dharr anasema baada ya kusema hilo, fadaraba biyadihi ala mankibi, Mtume Muhammad fasi ya kumjibu alichukua mkono wake Mtume akampiga kakofi kwenye mabega yake, yaani kwenye mabega ya Abu Dharr akamchapa kama kumzindua. Baada ya kumchapa, aha, kisha akasema, e Abu Dharr, wewe ni dhaifu.
Thumma qala ya Aba Dharr innaka dhaifu
Majibu ile swali, nitumikishe, nipe madaraka. Wewe ni dhaifu, yaani kwa lugha nyingine, sikutumikishi, sikupi madaraka kwa sababu wewe ni dhaifu. La kwanza hilo, akasema hilo ndo zito hilo.
wa innaha amana.
Mtume akamwambia unaomba madaraka, wa innaha amana, Lakini madaraka ni amana, umebebeshwa na nani? Wallahi thumma wallahi, kila kiongozi, kila mtawala, laiti angeelewa uzito wa yale majukumu amepewa na Allah ya kuwasimamia wale anaowasimamia, uzito wake mbele ya Allah siku ya Kiyama, wallahi thumma wallahi, hakuna mtu hata mmoja angetamani awe mtawala. Kwa maneno ya Mtume Muhammad anamwambia, anasema, anaambia Abu Dharr, wa innaha amana, tena hayo ninayokuambia ni amana. Soma.
Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama.
Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Mtume Muhammad baada ya kumwambia kwamba unaomba madaraka lakini ni amana, wa innaha, na hakika hayo madaraka, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yani kwa lugha nyingine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye uwanja wa hisabu, khizyun, ni aibu. Utawaona waliokuwa na hayo madaraka siku ile wataaibika, na sio tu hilo, wanadama na majuto. Yaani mtu atajuta, kwa nini nilichukua madaraka? Kwa nini niliyakubali? Kwa nini? Maliza hadithi.
Illa man akhadhaha bihaqiha,
isipokuwa yule ambaye atayapata madaraka kwa haki. Hapa tunaposema kwa haki, hakudhulumu, haukumpiga mtu kibega ili ufike pale, haukufanya kufanya haramu ili ukapate pale, kwa kutoa rushwa, kufanya kampeni, haukuwaziwia wenye kuwaziwia, haukutoa hongo, haukupita kwenye kupita ili wakufikishe. Umepapata kwa haki. Wa adda alladhi alayhi fiha. Mtume akamalizia hivi, baada ya kuwa umepapata kwa haki, kisha ukatekeleza yale ambayo unastahiki kuwatekelezea wale unaowaongoza. Ndugu zangu Waislamu, tuchukue picha ya watu wawili, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Nadhani Abu Bakr anajulikana ni nani. Siku Abu Bakari amepewa uongozi na maswahaba kwenye Saqifa Bani Saida pale Madina, baada ya mtume kufishwa, kabla mtume hajazikwa, maswahaba wamejikusanya, muhajiri al-Ansar, wenyeji wa Madina, pamoja na baadhi ya muhajirun, baadhi ya maswahaba katika kibaru swahaba, katika maswahaba wakubwa wale waliokuja wanatoka Maka, akiwemo Abu Bakr Siddiq na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na sahaba anaitwa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, Allah waridhie watu watatu. Hawa ni miongoni mwa wale watatu walitoka Maka, wakawa wako mle wanaliongelea hilo swala, baada ya kujua umuhimu wa kiongozi. Hawa maswahaba wakaona kwamba haiwezekani tukasali hatujawa na kiongozi, kwa sababu zama zile Madina Mtume Muhammad ndio anasalisha sala zote na sala za Ijumaa na sala za Eid, yeye ndio kiongozi. Na ndio maana hata alipoumwa akazidiwa na ugonjwa mmoja usiku, maswahaba walichelewa kusali sala ya Ishai, kwa sababu hakuna atakayepita mbele kusalisha bila kupewa idhini na mtume wetu Muhammad. Mtume alizimia mara tatu, na kila alikuwa akizindukana alikuwa anauliza swali moja, akiuliza aswalla nnas, je, watu wamesali msikitini? Majibu wanamjibia akiwemo mama Aisha radhiallahu anha na Ali ibn Abi Talib walikuwa mle chumbani, wanamjia sema la, hawajasali, hum yantadhirunaka ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, bado wanakusubiri. Mtume Muhammad sallam anajitahidi kama mwanamume, lakini afya haikubali, moto mwingi kwenye mwili, homa kali.
Anajitahidi lakini anakosa afya, anazirai. Alizimia mara tatu na kila muda akishtuka, wallahi alikuwa anauliza swali ni moja, asalla nas, watu wamesali? Majibu ni hayo, la hum yantadhiruna, bado wanakusubiri. Mpaka baada ya mara ya mwisho ya tatu akatoa idhni Mtume akasema, murru Aba Bakri falyusalli binnas, mwamrisheni Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu awasalishe watu. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha as-Siddiqa binti Siddiq, kwa fiqhi, kwa fahamu yake akasema, ya Rasulullah, Umar. Akasema kwa maksudi Umar, baada ya kwamba anasema mur Abu Bakri falyusalli binnas, mwambieni Abu Bakri awasalishe watu. Aisha akasema Umar, kwa hikma na elimu yake, kwa sababu Mtume anagulia ndani kwa Aisha, bali Mtume amemshegamia Aisha kwenye kifua, yuko anasema maneno, mama anaogopa fitna, wanafiki wako msikitini miongoni mwa Waislamu wasende wakayakuze kama kasema Abubakar, kwa kuwa ni baba yake mzazi. Akasema Umar, Mtume akajibu akasema, la ya'ba Allahu wal mu'minuna illa an yakuna Aba Bakr, muru Aba Bakr falyusalli binnas. Akasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hajaridhia Umar wala waumini hawajawa tayari kuongozwa na Umar. Nimesema mwambieni Abu Bakri awasalishe watu. Taakid, Mtume akahakikisha. Ali akatoka akaja akamwambia Abu Bakri, Mtume anasema pita usalishe. Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia Bilali kimsali. Bilali akakimsali. Sala inakimiwa, Mtume yuko ndani anasikia sala inakimiwa, nafsi inakataa kubakia ndani. Anamwambia Ali, anamwona Ali anatoka, anamwambia nipeleke, mnyanyueni twende, na mimi nikasali msikitini. Ali akachungulia, akamuita ami yake Al-Abbas, baba yake na Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwambia njoo. Abbas akaingia, yeye na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wakamnyanyua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ilikuwa sala yake ya mwisho aliyosalia msikitini. Wakamnyanyua kwa usulubu kupitisha mkono, yani mmoja hapa anapitisha mkono mbega la mtume na mwingine kwa kule anapitisha mbega, mtume kwa hapa katikati. Wakaja wanamleta, sala inakimiwa. Abu Bakr ameshakuwa huku mbele. Alipoona wanamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr fataakhara, akawa amerudia nyuma ili mtume asalishe ile sala, lakini mtume afya haikubali. Fa ashara biyadihi asharifu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwashiria Abu Bakr kwa mkono wake kwamba abakie hapo hapo. Abu Bakri akaja akabakia hapo, kisha wakamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, wakamweka kwenye kulia ya Abu Bakri kama vile watu wanasali wawili, lakini mtume akakaa chini. Abu Bakri akasalisha ile sala ya Laishai akimsalisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wengine nyuma mpaka sasa liliisha. Kisha wakamnyanyua mtume pia wakamrudisha ndani. Kesho asubuhi kwenye muda wa duha, yani muda ule wa asubuhi, akawa amefishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio wa maswahaba wakakusanyika kwenye Saqifa Banu Saida ili wamchague kiongozi. Walipokuwa wanamchagua mle kiongozi, wakawa wanakinaishana. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akasimama akawasifu al-Ansar, wenyeji wa Madina, akaonyesha nafasi yao jinsi Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu, akaonyesha nafasi yao jinsi waliopokea ndugu zao na yeye mwenyewe akiwemo kutoka Maka. Akawa amewaomba akawaambia, na kuombeni kwa ajili ya Allah. Akamshika Umar ibn Khattab kwa mkono na akamshika Abu Ubaid Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhum, hawa wawili akawashika kwa mkono, akawaambia ndugu zake Maanswar, na kuombeni kwa ajili ya Allah, mwa hawa watu wawili chagueni mmoja awe ndiyo kiongozi wetu. Abu Bakri hajaomba uongozi, lakini anapendekeza mwa hawa wawili chagueni nani atakuwa kiongozi wetu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akawa ni wa kwanza kujikunguta mkono, akijitoa kwenye mkono wa Abu Bakri akasema, kamwe a'udhu billahi an ataqaddama ala Abi Bakr, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kupita mbele ya Abu Bakri mimi nikawa kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, maisha tunayoishi tunajuana, Kama jinsi na maswahaba walikuwa wanajuana na kama jinsi walikuwa wanaheshimiana. Umar akasema siwezi kupita mbele ya Abubakar, lakini nikabakia ili swala ili apite Umar au apite Abubakar, si swala la khiari. Sasa ni swala linahitaji dalili, maana dini inakwenda na nini? Na dalili. Na Abubakar akasema mwa hawa wawili tuchague mmoja, na Umar akasema mimi siko tayari. Abu Ubaida naye akasema abadan, wala mimi sikubali. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema naomba mnipe neno. Wakampa neno, akazungumza maneno ya busara. Miongoni mwa maneno ya busara akawakumbusha maswahaba wenzake pale, akamwambia ndugu zangu, niwakumbusheni, mnakumbuka tulipotoka Maka tunakimbilia Madina kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nani ambaye mtume alienda kumpitua kwake? Kumpitua kwake, wakashirikiana na wakaenda kufichama pangoni wakiwa pamoja. Wale wote maanswari walikuwa pale na wengine wakajua kusema Abu Bakr. Akawaambia, nikukumbusheni jana kwenye sala la Ishai aliposhindwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusalisha na sisi wote tulikuwepo, alitoa idhini na amri nani asalishe? Wakajibu wote Abu Bakr. Umar akasema tulimridhia Abu Bakr kwenye masuala yetu ya akhera ambayo ni sala, kwa nini tusimridhii kwenye masuala yetu ya dunia ambayo ni uongozi, ili aweze kuwa kiongozi wetu? Wale wote wakajibu naudhu billahi an nataqaddama ala Abi Bakr, tunajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupita mbele ya Abu Bakr. Wakamwomba wakamwambia, ubsut yadaka linubayaa, nyoosha mkono wako tukupe bai'a, tukupe support, wewe ndio unastahili kuwa kiongozi wetu, kwa sababu ishara zote Mtume Muhammad sallam alituonyesha kwamba wewe ndio unapaswa kuwa kiongozi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akawa amechaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, wakaja msikitini ili kuja sasa kuwaambia Waislamu. Na hiyo Saqifatu Banu Saida ilipokuwa ile jengo na msikiti wa Mtume ni kama mita 40 kwa leo, ni pale pale kwenye saa, pale pale kwenye uwanja kwa leo ni pale pale kwenye uwanja wa Masjid Nabawi. Kwa wale walijaliwa kufika Madina, ni zile ile sehemu pale pashaka bomolewa pako makaro, lakini ni mita kama 40 na pale. Kwa hiyo alipokuja msikitini tayari habari imeshatembea kwamba Abubakar kachaguliwa. Abubakar alipofika akapanda kwenye mimbar hapo akatoa hutuba yake ya kwanza. Allahu akbar, maneno mafupi. Ukitizama hutuba aliyotoa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, mistari 6 wallahi haizidi, lakini alipanda hapo akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsalia mtume wetu Muhammad sallam, kisha akasema maneno yafuatayo, akasema ayuha nnas, enyi watu, akibadilisha Uislamu, inni kad ulidtu alaikum walastu bikhairikum, mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi wenu, walastu bikhairikum, na mimi sio bora zaidi yenu. Hii wanaita kwenye dini atawadhu, yani anajishusha, wakati sote tunaamini na wao wanaona Abubakari ni bora, lakini anaambia inni kad ulitu alaikum, nimechaguliwa mimi kuwa kiongozi wenu, walastu bikhairikum, lakini mimi sio bora kushindeni. Kisha akawaomba akawaambia, fa in ahsantu fa'inuni, ndugu zangu, fa in ahsantu, mkiona nimepatia katika uongozi wangu, katika maamuzi yangu, fa'inuni, na kuombeni nitezeni nguvu, tushirikiane, mnikubalie. Wa in asatu, na mkiona nimekosea, mkiona nimetereza, fakawimuni, nikosoweni, msiniachi. Akawaambia watatu, asidku amana, asidku amana, ukweli ni amana, Allah atatuuliza. Naenda kuongoza, lakini nikiteleza nirudisheni kwenye usawa, nikipatia msinipige vita, tushikamane. Ukweli ni amana. Walkadhibu khiyana, na uongo ni khiana. Kisha akawaambia neno zito, akasema adhaifu fikum qawiyun indi hatta arjia alhaqa ilayhi, akasema na yule ambaye ni dhaifu kati yenu, kabwela, Hana chake, maskini, fakiri. Kwangu mimi kama kiongozi, huyo ndo ana nguvu, kwa sababu hiyo dini inaniamrisha mimi haki yake nimfikirie, imfikie. Kama ni zaka imfikie, kama ni sadaka imfikie, kama anaumwa nimjue mimi kama kiongozi. Huyo dhaifu kwenu, kwangu ndiyo kawiyu. Walqawiyu fikum, na huyo ambaye ana nguvu kati yenu, bosi, tajiri, mwenye jina, akasema dhaifun indi, kwangu mimi ndiyo dhaifu. Kwa nini? Akafasiri akasema hatta akhudha alhaqa minhu, udhaifu wake ni kwamba na hizo mali zake nitasimamia mpaka nichukue haki ya Mungu mwa hiyo mali, akimaanisha zaka lazima ailete. Kisha akawaambia, akamalizia khutba yake akasema la yada qauma aljihad fi sabilillah illa khadhalahum Allahu bidhulm. Akasema na wakati wote Waislamu mtaacha jihad kuipigania dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawadhalilisha, mtakuwa madhalili. Akamalizia akasema wala tashiu alfahishatu fi qaum illa ammahum Allahu bilbala. Akasema na wakati wowote mtazama kwenye dimbwi la mazambi kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia mabalaa. Kisha akamaliza khutba yake akasema atiuni ma ata'tu Allaha wa rasulahu, atiuni, na kuombeni mnitii, ma ata'tu Allaha wa rasulahu, wakati wote mtaona na mtii Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume Muhammad. Hawa ndio walikuwa viongozi, hawa ndio walijua Uislamu na wakajua haki ya nini Uislamu. Wengine waliobaki tuombee dua, pale watakapopatia tushikamane nao, ndio dini, na pale watakapokosea tuwanasihi kwa busara na hekima. Na kiongozi hanasihiwi mbele ya watu, sawa jamani? Kiongozi hanasihiwi mbele ya watu, wala kiongozi harushiwi matusi. Kiongozi ananasihiwa khalwa, pembeni, uko umeweka pembeni. Akikuitikia nasaha yako fabiha wa neema, kama alivyosema Mtume, na kama hakuitika fakad adaita ma alaihi, kama hakuitika nasaha yako wewe umetekeleza yale ambayo dini imekulazimisha. Sawa jamani, hawa ndio tunatakiwa tuwaigie hawa. Ndugu zangu Waislamu, kwenye hadithi kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi alionyesha kwamba hapa Mtume wetu Muhammad sallama alimkataza Abu Dharri au alizungumzia vitu vinne. Cha kwanza ndicho alisema, inni araka dhaifan, Abu Dharri, mimi nimekuona wewe ulivyo uko dhaifu. La pili akasema, wa inni uhibbu laka ma uhibbu linafsi, na mimi ninakupendea kile ambacho napendea nafsi yangu. Na la tatu ndilo alimwambia, la taamaranna ala ithnain, isikutokea hata mara moja ukawa kiongozi japo kuwatawala watu wawili. Na la nne ambalo lina mwisho akamwambia, wala tawallayanna mala alyatim, akamwambia pia ni isikutokei ukasimamia mali ya yatima. Kwa nini? Kwa sababu inajulikana kwamba mali ya yatima inahitaji ufuatiliaji na inahitaji utunzaji mzuri, kwa sababu ukitunza vizuri ukalinda mali ya yatima vizuri, amekuahidi Mtume anasema ana wakafi lilyatim kahataini fi janna. Mtume ametoa ahadi, yeye na yote atakayemlea yatima watakuwa hivi katika pepo, na sote tunaamini Mtume atakuwa katika pepo ya Firdaus. Allah tujalie tupate malipo ya Rabbul Alamin. Naam, tujitahidi sana tuwape faraja mayatima, tuwatekelezee haki zao. Naam, kwa hiyo twende tukajibu lile swali, maana hatujajibu swali lile ambalo tuliulizana. Naam, tukajibu lile swali. Soma kuanzia pale wala takhtalifu al-anzar baada al-aya fattaqullaha mastata'tum.
وتختلف الأنظار فيما إذا كان لدينا رجلان.
Naam, kwa hiyo tunataka tujibu lile swali. Sheikh anasema watakhtalifu al-anzar, mitazamo inaachana pindi ambapo ikiwa mbele yetu kuna wanamume hao wawili. Wa kwanza
أحدهما أمين غير قوي،
naam, ule tuliyomtaja ni mwaminifu lakini hana nguvu. Wa pili,
والثاني قوي غير أمين.
naam, wa pili ana nguvu lakini si mwaminifu.
كل منهما معيب من وجه.
Naam, wote wawili kila mmoja yuko na aibu, kila mmoja yuko na aibu. Huwa kwanza tumesema ni amin ghairu qawi, ni mwaminifu, Lakini aibu yake ni kwamba hana nini? Hana nguvu. Huu wa pili naye tumesema ni qawi, ana nguvu ndio. Aibu yake ni nini? Ghairi amin, si mwaminifu. Kwa hiyo kila mmoja na aibu mambo moja. Lakini
لكن في باب الإمارة
majibu anajibu Sheikh Uthaymeen anasema, lakini kwenye masuala ya uongozi yufaddalu alqawiyu wa in kana fihi dha'fun fil aman.
قوي وإن ضعف في الأمان.
Hilo ndio jibu. Kwenye masuala ya uongozi anayetangulizwa ni yule mwenye nguvu, hata kama akiwa ni dhaifu kwenye masala ya uaminifu, mwekeni yule mwenye nguvu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yule mwenye nguvu ukienda hata kumchongolea mdomo atakuzaba, na akikuzaba hakuna mwingine atachongoa mdomo. Lakini akiwa ni dhaifu ataparamiwa na kila mtu, na kiongozi akishaparamiwa na kila mtu. Hizi lugha ziko mjini mjini kwa msaada, unasikia mtu anasema tutamradi, nadhani ziko hizo. Zikishakuwa hizo ziko nyingi, kiongozi anakuwa tena hana neno, hata akitoa amri hatutafuata, kwani atatufanya nini? Lakini akiwa ni ana nguvu, kila mtu hata wewe ukiliwaza kabisa, usitukokotei, usitukokotei kabisa, kaa kimya. Nadhani kwenye nchi nyingi hata huko nje alikuwa hivyo, walipokuwa na marais wakutana ni wadikteta, na mwenye kusema anasemea mkibuyu, lakini wanahukumiwa kuliko kuwa labda na kiongozi afafa. Yani kila mtu anaamua tu anaropoka. Kwa hiyo Uislamu unatazama hivyo, yule mwenye nguvu ndio ana, na ndio maana utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ulikuwa sawa. So Umar alikuwa na mchezo, Umar ulikuwa hata mke wako umemwonea nyumbani akileta mashtaka kwa Umar, Umar anamsikiliza, akishamsikiliza anatuma ujumbe na wewe njoo mume, anakuweka hapo na mke hapo anakusikiliza pia. Akigundua umemwonea mke wako, sio la kupigwa pembeni, unalazwa hapo hapo, unakanyagwa sawa sawa. Sasa kama unajiamini, kampige tena nyumbani. Kwa hiyo utawala ulikuwa uko safi, kwa sababu ulikuwa vizuri sana. Ndio maana Allah tujalie tuwe na nguvu. Ombeni nguvu ndugu zangu Waislamu, nguvu ni muhimu. Ukiwa na nguvu hata nyumbani, mtoto wako amepigwa, anakuja anakimbia, papa papa amenipiga. Sasa una nguvu, twende kanionyeshe, unamshika mkono mnaenda. Sasa ukiwa afa afa, anakuja analia, papa papa amenipiga, nani anamtaja jina, oh, pale nikisogea na nyuma mwenyewe, na pengine mtoto ndio anakukokota papa, wewe unapata break. Hata siku nyingine mtoto achokozani, anajua hapa na baba atapiga. Kumbe kuna haja tuombe Allah atupe nguvu. Kwa hiyo nadhani jibu letu tumelijibu inshallah. Alhamdulillah. Acha sasa tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.